Timu waga inatuogopa na inatuogopa kweli kweli. Wanatuogopa kwa sababu sisi hatushindi kwa njia ya penalti, hatushindi kwa dakika 140. Sisi zetu tunapiga dakika 90, zinaongezwa dakika 2, tunarudi zetu nyumbani. I'm coming. Na Mungu kaonja joto ajue tumechukua pointi 3 muhimu. Kwa hiyo tuwatangazie kwamba watoto wa Mudi sisi sio kushindana na wao. Wewe umesema? Mechi zimebaki mbili kaka. Tumebakiza dhidi ya Tanzania Prisons, tunakuja kutangaza hapana, mechi zimebaki mbili. Tumebakiza dhidi ya Tanzania Prisons, tunakuja kumaliza na Dodoma Jiji. Ile ya tarehe 8 ile watacheza TFF na bodi ya ligi, washangiliaji watakuwa watoto wa Mudi kwenye majukwaa huko. Mechi ambao hiyo wanaoisema wao ya tarehe 15 hiyo ya mwezi wa 6, hiyo mechi nasikia kiingilio kitakuwa bure Benjamin Mkapa. Hiyo mechi watacheza TFF na bodi ya ligi, washangiliaji watakuwa watoto wa Mudi kwenye majukwaa. Tena kwa taarifa njema niwaambie wananchi, mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 6 tunakwenda kucheza nchini Rwanda mechi ya kirafiki. Raila Sport ametualika, tunakwenda kucheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo tutakuwa hapa tarehe 13 tunaondoka, tunaenda zetu Kigali Rwanda, hatuwezi kucheza mechi. Hivi ndugu zangu ni waandishi habari, nitajie mwaka gani mtoto wa Mudi tushawahi kucheza mara tatu mfululizo mechi ligi hiyo moja? Hakuna. Yaani wewe ligi moja tucheze mara tatu mfululizo kaka, yeye cheza. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, watu ambao wanasimamia mpira wameshindwa kutoa mwafaka kwa mechi ile. Tulianza hapa, alikuja waziri wa michezo Profesa Kabudi pale Benjamin Mkapa, waandishi habari mlikuwepo. Ngome ikashindikanika. Tukaenda kasi ameshindwa. Tumeenda bungeni, bungeni ameshindwa. Alafu wanatokea puuzi wachache na kwambia kuna dabi kaka. Kama mbunge anasema hatucheze, ubishe wewe nani kaka? Si hatuchezi kaka, mechi cha mechi. Watoto wa Mudi nasikia watoto wa Mudi nasikia wanakwenda kuzurura huko. Na nimwambie yule anayecheza naye siku ya Jumangapi, siku ya Jumamosi, nimwambie watoto wa Mudi ni wabovu kweli kweli. Kwanza wewe katika mechi 4 penalty 5, ni aibu. Yaani mechi 4 penalty ngapi? Penalty 5. Alafu duniani kote mtoto wa Mudi kavunja historia kwenye mechi ya Mashujaa, kacheza dakika 140 kaka, kama finali kaka, waoni aibu. Penalty 2 na red card 1 dakika 140 duniani kote, mpaka kwa kina Fernandes Bukua kote hakuna. Ni mtoto wa Mudi anazidi kulitia fedha taifa hili. Mtoto wa Mudi hana mpira, ni uchakubanga chakubanga. Angalia kule wanasema top scorer kwa ule sijui hawa yule ana magoli ya penalty 7. Jamani, haoni aibu? Hebu nitajie leo kina Mzize ana goli 13, nitajie kama ana goli la penalty. Mwangalie Dube magoli 13 ana goli la penalty. Hawa kula na magoli 10 na ngapi? Si 15, penalty 7, magoli ya kawaida 7. Ndugu zangu
Mpanzu mliombeza sasa. Kama Messi vile.
Inategemeana Mpanzu anacheza na nani. Alafu niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, alochangia dabi ile kuahirishwa ni Mpanzu, kwa sababu Mpanzu alivyomwona Likangalombo mwalimu wake kutoka kule Kongo, Mpanzu akaogopa. Kwa hiyo tumwambie mtoto wa Mudi, mechi ya tarehe 8 tarehe 15 aliyotaja, si nenda zetu Rwanda, tarehe 13 kikosi kinaondoka. Kwa hiyo mechi ya tarehe 15 tuitambue kaka. Hiyo mechi ndio maana nimwambie waandishi wa habari, hiyo mechi ya tarehe 15 itakuwa ni bure. Watacheza bodi ya ligi na TFF, kiingilio bure kwa Benjamin Mkapa pale. Sisi tutakuwa zetu mahoro kulonda. Nimekwambia tucheze. Nani mtoto wa Mudi mwoga? Wewe unafikiri kwa Pirali hivi wewe mwenyewe kwanza haoni aibu kwana anataka mimi? Hebu angalia katika michezo mingi, michezo minne. Michezo minne na hakuna mechi aliyotoka kawaida kawaida dakika 140 penalty 5. Kwani hebu angalia ninavyopiga pira uinome, pira uiangasule, pira isiyokuwa na makando makando. No foul, no offside, no foul, no penalty. Sio unaelewana? Nimekwambia no penalty, no offside, no foul kaka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, mimi sio haza kushindana naye. Acha nikamburuze nani JKT Tanzania niingie finali. Kama anahitaji yeye tukutane mimi na yeye, mwambie naingia finali FA. Lakini kwenye mechi ya tarehe 15 hatucheza kaka. Nani mtoto Mudi abebe kombe, na sisi tutazingatia sheria. Sheria ya mwaka 1958 bara 38 kifungu 4 inasema kwenye mchezo husika kwenye tarehe taji lazima timu zote zifike. Mimi nilifika, mtoto Mudi akashindwa kufika. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kombe wabebi, mechi ya tarehe 15 hatuchezi tena, tuchezi ngo, naongezea tena hapo. Yaani hatuchezi hapo, tuchezi ngo. Alafu na kombe la Golden Nef lazima tulibebe. Jamani waandishi habari, kila siku tunaona mimi ndio rais wa Tanzania. Mechi hatuchezi ngo na kombe tunabeba. Mtoto wa Mudi na msimu huu 2024-25 anavuna makelele, mimi nakwenda kuvuna makombe yote mawili. Kaka, hii ndio pira uinome, pira uyangasore, pira baba mkale mwanao. No penalty, no foul, no red card.
Tajiri mwana anaitwa Budo.
Mutale. Sasa watoto wa Mudi, ngoja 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 ngoja, inategemeana. Nimemwona wapi kapiga pira papatu papatu, inategemeana. Nimekwambia mtoto wa Mudi kwa hapa Tanzania namfananisha na timu ya kutoka Mbeya ile wanaitwaje walioshuka daraja wale? Nani walioshuka daraja? Ken Gold, wale watoto wa Mudi. Sasa na Ken Gold, utofauti ni Ken Gold iliyochangamka. Nimekwambia huyo Mutale juzi juzi alikuwa anasema Mutale kwamba msimu ujao tupo naye kwa sababu kiwango chake kimeshuka, kaonyesha vimpira vya kawaida kawaida siku mbili tatu kwa kubeba na marefari. Wanasema yuko bora. Sasa nawauliza watoto wa Mudi, huyo Mutale aka Saido aliyochangamka, wamwacha bado wapo naye? Yule ni Saido mtupu, tofauti Saido aliyochangamka kaka. Hamna mchezaji mle amepigwa mle kaka. Nimewambia hebu angalia pira ninaopiga mimi. Baba, dakika ngapi zimepigwa? Dakika 94 tu. Ah, zingekuwa watoto wa Mudi tungeshinda mpaka saa 2 hapa. Wewe ushawahi kuona wapi ligi kuu wanacheza dakika 140? Wewe ushawahi kuona wapi? Nitafutie kwa watoto wa Mudi alicheza dakika 140 hapa kama finali. Wewe hujaona hapa? Mechi ile waliocheza dhidi ya Mashujaa mpaka wamedhulumiwa migoli ya penalti dakika 140, ile red card humo humo. Sasa niwaambie watoto wa Mudi, kwa pira lile cha kubanga cha kubanga, si kwa kiingia kwenye ngumi zangu kwenye anga zangu, namwambia ili chocho apitagi. Nani akimbie mtoto wa Mudi? Ukitaka kujua kitu nimedabi hivi. Kwanza ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza semeni kwamba sasa hivi ninavyokwenda na kucheza na mtoto wa Mudi, na kwenda kucheza na Dodoma Jiji leo changamka. Mtoto wa Mudi anaanza kucheza na mimi kaka. Sasa sana naenda kule kuzurura. Lile danga hata ende likazurura, likija kule linakula tano, likija hapa tano, biashara imeisha. Na ndio maana yani bora hata ingecheza kombe la Muungano angeambulia kombe la Muungano Zanzibar wale. Lakini muda mkakataa Muungano, kaka, ligi kwa baby, FA ya baby, na akiingia kwenye finali ya FA nitagonga, nitapiga yule. Nimekwambia lete mtoto wa Mudi, hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi ng'oa.
Subiri bwana, subiri bwana.